Mama, acha kujifanya malaika kwa Meli. Malizana na baba aliyekukosea, sio sisi. Baba yako kapigwa risasi ya mguu na mama. Je, na yeye amemkosea nini?
Ni kweli na ni sawa Bamdogo Seba kitu alichokifanya ni kitu kibaya sana kuweza kumbaka mamake na Kelvin. Lakini tukirudi nyuma, mtoto huyu aliyezaliwa ambaye ni Kevin amekuwa ni baraka kubwa sana kwa sababu ndiye msaada mkubwa hadi hapo, yeye ndiye anayewalea kutokana na kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Ukijaribu kutazama ni kwamba mama yake yuko hapo anakula, hana kazi, lakini pia ndugu zake wengi sana wameweza kuishi hapo. Lakini yote kwa yote ni kwamba huyu mama mambo au aliyoyafanya au kitu alichokifanya ni kitu kibaya sana, kibaya sana, hasa kwa kusuka mipango ya kuweza kuhakikisha yupo tayari hata kuweza kuua, hasa kuweza kumuua Bi Mary ni kitu kizito sana. Lakini tukirudi kwenye mada ni kwamba tayari hadi hapo huyu ambaye ni Mary ameshakwisha kubadilika, hadi hapo amebadilika kabisa. Ndio maana ukijaribu kutazama ni kwamba huyu mamake na Kelvin tayari alikuwa ameshakwisha kuanza kumwangalia, kuweza kujifikiria ni kwamba kitu gani ambacho kinachokwenda kufuata. Maneno ambayo aliweza kuambiwa kwamba hawa wengine wana makosa gani, hasa bibi yake amepigwa risasi, lakini mama yake pia, baba yake pia kapigwa risasi ya mguu. Wana makosa gani katika swala hilo? Hao ndio maswala ambayo kidogo yamemfanya hadi aweze kusimama na kuweza kuona kwamba sasa kitu ambacho alikuwa kikisifia ni kitu kibaya sana. Yaani mtu ambaye alikuwa akimsifia na kumuona kwamba ana maumivu ni shetani mkubwa sana ambaye anajaribu kujifichia au kwenye kivuli chake. Na imani huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umefurahia sana, lakini pia nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Kwa sasa tupo katika hatua za mwisho mwisho, takriban episode kama mbili hivi zimekaribia movie hii iweze kutamatika, hasa ukizingatia ni kwamba hadi hapo tayari unapata picha jinsi gani maisha yatakavyokuwa mengine kabisa na tofauti ambavyo yalivyokuwa. Yani hapa tunapoelekea ni kwamba maisha yanakwenda kuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyotakiwa kuwa. Huenda ukawa miongoni mwa watu ambao unajiuliza sana ni ipi na nini na nini, lakini mwisho wa siku ndio hivyo basi. Pia nikualike tuweze kutazama uchambuzi sasa. Kuna mengi tumeweza kuyaona ambao kuongea na kuhalisia ni mambo mabaya sana ambayo yameweza kufanyika, lakini issue kubwa ni kwamba tumeweza kuona ni kwamba babake na Mary hakuweza aliona asivumilie swala lile la kuweza kuona juu ya kile kinachoendelea. Aliona ni vyema aweze moja kwa moja kuweza kujitokeza na kwenda kule, lakini hali au kitu ambacho kimeweza kusababisha aweze kupigwa risasi ya mguu. Lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba hasa katika upande mwingine ni kwamba kuna tukio ambalo ameweza kulifanya huyo ambaye ni Jordan. Tukio ambalo amelifanya ni tukio baya sana, kwa sababu kibaya zaidi ni kwamba amerekodi tukio lile, na wakati hayo yote yakiendelea ni kwamba amefanya tukio hilo wakati huyu ambaye ni Mary akiwa katika hali ambayo hajifahamu, yani ufahamu wake ulikuwa haupo pale, yani ni kwamba alikuwa katika situation ambayo ya kutokujifahamu, yani alikuwa hafahamu juu ya kile ambacho kilichokuwa kikiendelea. Kwa hivyo hii inakuwa ni issue nzito sana na ni mbaya zaidi, kwa sababu ameweza kurekodi. Lengo la kuweza kurekodi ni kwamba aweze kuwa na ushahidi au aweze kuwa na maumivu, yani kuweza kumuonyesha Kevin ili kusudi aweze kuwa na maumivu makali, hali ambayo itapelekea aweze walau kutokuendelea au kuachana kabisa na huyu ambaye ni Mary. Lakini sasa swali linakuja kwamba je, Mary atakapofahamu ni kipi kitakachojiri? Kumbuka katika moja kati ya historia ambayo alikuwa akiweka wazi akielezea ni kwamba moja ya kitu ambacho kisababisha aweze kumchukia na kuweza kusababisha kwamba yupo tayari hata kumuua ni pamoja na pale alipopigwa picha za utupu wakati alipokuwa akielezea historia yake. Lakini hii imejirudia, manake hii inakwenda kuwa nzito na mbaya zaidi, hasa kwa upande wa namna gani atakavyoipokea baada ya kuweza kufahamu. Kumbuka hajafahamu kama wameweza kurekodi, manake hajui aidha kama ameweza kufanyiwa kitendo kibaya kibaya zaidi zaidi na zaidi, kitendo ambacho kwa namna moja au nyingine ni kwamba alifanyiwa aidha huyu mamake na Kelvin. Kwa hivyo kupitia hili huenda akapata ujauzito, ikawa ni yale yale yanakuja kujirudia, yale yale ya mamake na Kevin, kwamba Kitu ambacho aliweza kufanyiwa ameweza kufanyiwa. Kwa hivyo hiki ni kitu kibaya sana, lakini yote kwa yote ni kwamba bado familia hii inakwenda kuwa na mambo mazito sana, mazito mazito kweli kweli. Kumbuka bado hapo kwenye kikao, swali linakuja kwamba je, hicho kikao kitamalizikaje? Yani hicho kikao kitaishaje? Kwa sababu tayari sasa hapo mtu ambaye huyo ambaye ni mama na Kevin alikuwa akimtegemea alikuwa ni Mary aweze kuwa upande wake. Kwa hivyo kwa sasa hapo bado ngoma ni nzito, upande wake ni ule ule wa wale wale wa kina Jordan. Kwa hivyo hapo kazi ni kubwa kwelikweli. Kumbuka kutokana na hili mamake na Kevin hawezi kuepuka kitendo cha kupelekwa au kuswekwa jela, kwa sababu ushahidi hadi hapo tayari umejikamilika kabisa. Hapa mtu wa kumnea huruma ni huyu ambaye ni Jordan. Jordan ni kijana mdogo sana ambaye amejiingiza kwenye majanga hayo ambayo yatamletea matatizo makubwa sana, kwa sababu kumbuka yeye ndio aliyehusika katika harakati za kuweza kumpiga risasi. Kumbuka na pia Seba ameshaanza utaratibu na taarifa walishazipeleka polisi. Kumbuka tunakumbuka pale Kevin pamoja na huyu mama na babake na Mary waliweza kuelekea polisi kuweza kuhakikisha kuwa wanatoa taarifa ili kusudi kuweza kufuatilia swala hili. Kwa hivyo pindi watakapoelekea kule, kwa hivyo watakuwa na ushahidi kamili ambao utasababisha waweze kuwakamata. Kwa hivyo hapa bado mamake na Kelvin kafanya kitu cha kijinga sana. Ilikuwa sio kulipiza kisasi, kafanya zaidi ya yote ambaye atamsababishia aweze kuingia kwenye matatizo, kwa sababu ubaya sawa umejulikana. Hii ilitakiwa aweze kuongea kwa siri, aweze kuongea kiutaratibu, aweze kumwambia Kevin hadi mambo ambayo hakutakiwa kuyafanya namna hii. Kumbuka ameyafanya kwa kutumia nguvu kubwa sana, nguvu ya mtoto wa risasi ya bunduki kuweza kuhakikisha aidha anataka huruma. Kumbuka bado hapo yote kwa wote anataka huruma. Huruma anayoitafuta hapo tumeweza kuona ni huruma kutoka kwa Mary, huruma ambayo ni ngumu sana kutokana na Kevin ameweza kumfungua ubongo na kuweza kumkumbushia juu ya kupigwa risasi kwa yule bibi yake. Yote kwa yote ni kujuza na nikwambie tu kwamba tunaendelea kutazama, hasa nikikujuza ni kwamba tumebakiza episode chache movie hii iweze kutamatika. Lakini je, unatamani iweze kutamatika au iweze kuendelea? Dondosha maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment. Lakini kitu kikubwa zaidi, hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Hapo kiukweli mechi imeshakuwa ngumu. Kama ni movie la kivita, basi ndio la moto na limekolea kweli kweli. Kitu ambacho ufahamu ni kwamba taarifa hizi zote tayari ziko polisi. Hapo manake kila kinachoendelea hapo, punde si punde la kutokea likatokea, basi polisi lazima wataweza kutokea hapo. Je, unafahamu ya kuweza kujua au una hamu ya kuweza kutaka kufahamu ni kipi kitakachoendelea hapo? Kwa sababu hadi hapo tayari ukweli umefahamika, maisha yamejulikana, lakini yote kwa yote ni kwamba mambo yamekuwa mazito kweli kweli, tofauti na jinsi ambavyo ilivyofikiriwa. Picha limegeuka Juu kwa juu, yani picha limebadilika kabisa. Na imani una hamu ya kuweza kujua na kufuatilia kile kitakachoendelea, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network ya kisehemu pekee ambayo tunatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini leo tuna mambo makubwa kweli kweli ambayo yameweza kujili, ambayo takuchambulia hapa moja hadi lingine. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha tu kitu kimoja, unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi kama nilivyokujuza hapo, kama umeweza kuona, basi tuweze kuanza uchambuzi. Kama tulivyoanza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo mipango ilivyopangwa na nini kila kitu. Mwisho wa siku Seba akaweza kuokolewa. Kumbuka Seba na yeye ana kundi lake ambalo linamsaidia, vijana wake ambao wanamsaidia. Kumbuka baada ya kijana kuweza kufika, aliweza kumwambia basi fungua fasta fasta ili kusudi aweze kutoka na kuweza kutokomea moja kwa moja. Na baada ya kutokomea pale, pointi ya kwanza ilikuwa ni kwenda kule kuweza kujua kinachoendelea. Kabla hajafika, basi aliweza kusikia kuna maongezi na kitu ambacho kilimshtua sana, lakini alisahau kwamba huyu mama yake na Kelvin, huyu ambaye ni Maya, ana watu wengine ambao wako nyuma ya pazia ambao wamekuwa wakimsaidia katika misheni zake. Sasa muda huo anatokea ni kwamba tayari mpango umeshakamilika. Huyu Maya ambaye ni mamake na Kevin ameshachola mchoro wa kuweza kuwateka wote kabisa, na kuweza kumwalika Meli aweze kuwakaplizia perfume pale ili kusudi aweze kuzimia, kitu ambacho kimeweza kufanyika ndani ya muda mchache tu. Kisha muda huo alikuwa ameshakwisha kumteka Linda na kumfunga kitambaa, lakini mwisho wa siku Kevin anakuja, basi anakuta picha ndiyo hilo hapo. Kibaya zaidi ni kwamba tayari mwanasheria amekuja ambaye ni Pendo kuja kuhakikisha karatasi zinasainiwa kwamba mali rasmi ni za huyu mamake na Kelvin. Sasa picha linageuka juu kwa juu kwamba Seba alimbaka mamake na Kelvin na akaweza kumzaa. Sasa hii naomba tuweze kuipatia uwanda mpana kweli, tuweze kuijadili kwa upande wako mtazamaji kwamba je, ni kipi ambacho unashauri kiweze kufanyika hapo? Kumbuka ni kweli sawa amefanya hivyo, lakini kumbuka mtoto aliyezaliwa ndio amekuwa msaada kwao. Kumbuka amekuwa akiwalinda wote hapo na akiwalea na nini. Sasa kitu ambacho cha kunoti pale ni kwamba Linda anaujua ukweli wote na ndio maana hakushtuka chochote kile. Alisubiria tu muda uweze kufika, aidha angemwambiaga, lakini anaujua ukweli wote wote, Linda anaofahamu. Lakini ninachofahamu ni kwamba moja kati ya watu ambao ni ndugu zake kabisa ni pamoja na Linda. Linda ndio ambaye ndugu yake na mamake na Kelvin ambaye anampenda sana, hicho kitu usikisahau. Yote anayofanya, lakini hawezi akamzuru Linda, hawezi akamfanyia chochote kile Linda, kwa sababu ni mamake, ni dadake pendwa kabisa ambaye amekuwa akimpenda na siku nyingi sana amekuwa akieleza hayo yote, akimwambia hata Eric kwamba huyu ni dada yake, hawezi akamzuru, hawezi akamfanyia kitu chochote kile. Yupo tayari kuweza kumzuru mtoto wake ambaye ni Kevin, lakini kwa Linda hapana. Huyu ni dada yake pekee ambaye amezaliwa tumbo moja na ako wawili tu, amekuwa akieleza. Kwa hivyo toa wasiwasi kabisa kuhusu Linda. Lakini tukija katika issue nyingine ambayo ipo na inazidi kupamba moto kwamba maisha kwa sasa yatakuwaje. Kumbuka picha limebadilika kabisa. Kevin kaufahamu ukweli wote na sasa mambo yamekuwa ni moto kwelikweli, tofauti na vile ambavyo ilivyotarajiwa kutokana na kile ambacho kinachoendelea. Sasa mambo ni mapya, hasa ukijaribu kutazama jinsi gani ilivyokuwa, na imani kubwa una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kile kilichotokea, na ambazo nijuza hapo kwenye comment kwa upande wako kwamba je, Kevin afanyeje kwa sasa? Au ndo kwamba ndo mwisho anakwenda kuwaua? Kuwaua haiwezekani, kwa sababu punde si punde polisi wataweza kutokea na kuweza kuweka backup ya kuweza kutoa msaada na kuweza kutaka kila kitu kiweze kufuatwa kisheria. Hapo ndipo mambo pia ya huyu mama atakuwa ameharibika na amevurugika. Kumbuka kati ya the point of final tumeweza kuona ni kwamba yule ambaye ni mama babake na Meli ameweza kufika. Sasa baada ya babake na Meli kuweza kufika, kitu cha kwanza, achana na yote yaliyojiri hapo, pointi ya kwanza ni kwamba anataka kujua hali ya binti yake. Hapo ndipo kimbembe ambacho kinapoanza sasa, kwamba anataka kujua hali ya binti yake. Lakini pia kumbuka, wakati muda huo huo yanajiri yote, Jordan atakuja atokee hapo tayari. Kutakuwa na big, tunasema big cycle, kwamba watu wengi sana wameweza kukutanika katika mjumuiko ambao ukijaribu kufikiria utakuja kuleta picha kitofauti ambao kiukweli na kiuhalisia tayari hapo tayari baadhi ya mishe zitakuwa zimeshakwisha kuharibika, kwa sababu kila mtu atakuwa na demand kitu. Kumbuka Meli pia baada ya muda ataweza kuzinduka kisha Kumuona baba yake akiwa ametekwa pia hapo italeta picha nyingine kabisa. Ama hakika huu ni mziki mzito sana ambao ameweza kujiingiza sana sana. Kikweli na kiuhalisia kazi ni kubwa sana. Lakini pia punde si punde kuna wale majamaa zake na Seba lazima watakuja kurejea na kuweza kufahamu, kuja kujua ni kipi ambacho kimechojiri hapo, kwamba kwa nini bosi hajarudi. Seba na yeye ana watu wake, lakini pia tunakumbuka Seba ni mwanasheria, ni mpelelezi ya Seba sio mwanasheria, ni mpelelezi ambaye amekuwa akifanya hivyo. Kwa hivyo kila kitu kinafahamika na kiko wazi kabisa. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa tamthilia nzuri kabisa ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kujaribu kuifuatilia tangu mwanzo. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukiifuatilia mwanzo hadi hapa ilivyofika, bila shaka kuna kitu ambacho unaweza ukakipata au ukakielewa kwamba ni cha tofauti sana ambacho kimeweza kutengenezwa hapo, hasa kwa ubunifu mkubwa sana wa jinsi ambavyo haya yote, kumbuka, ikiwa ni moja kati ya fundisho nzuri sana ambalo huwa linafundisha baadhi ya vitu ambavyo ni vya kitofauti zaidi. Ukija kutazama utajifunza vitu vingi sana. Na imani kubwa umefurahia juu ya tamthilia hii hadi hapa ilipofika. Kweli umefahamika, lakini huenda ukawa umeumizwa sana na tukio hilo la kwamba baba mdogo Seba ndio aliyembaka, kwa sababu mdogo Seba katika hii movie ameigiza kama mtu fulani hivi mnyenyekevu, mtu fulani hivi ambaye mpole sana, lakini kuzingatia mke wake pia ambaye ni Linda, pia ni mtu ambaye ni wa kitofauti. Lakini kuna viashiria ambavyo unaweza ukavijua, hasa nyuma kabisa, rudi nyuma utagundua kwamba kuna kipindi huyu mamake alikuwa akimshikashika akimshikashika, lakini wakati huo Linda alikuja akaona, lakini alikausha kwa sababu alijua hiki kitu kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia. Lakini leo kweli ndio umefahamika, ndio hivyo basi. Tutazamie kwamba tamthilia mpya inakwenda kuruka mapema kabisa. Kama ni miongoni mwa watu ambao unatamani tuweze kuirusha mapema, tuambie kwenye comment hapo chini, alafu kisha usahau kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali tamthilia hii. Asante, tukutane muda na saa mwingine. Hapo kiukweli mechi imeshakuwa ngumu. Kama ni movie la kivita, basi ndio la moto na limekolea kweli kweli. Kitu ambacho ufahamu ni kwamba taarifa hizi zote tayari ziko polisi. Hapo manake kila kinachoendelea hapo, punde si punde la kutokea likatokea, basi polisi lazima wataweza kutokea hapo. Je, unafahamu ya kuweza kujua au una hamu ya kuweza kutaka kufahamu ni kipi kitakachoendelea hapo? Kwa sababu hadi hapo tayari ukweli umefahamika, maisha yamejulikana, lakini yote kwa yote ni kwamba mambo yamekuwa mazito kweli kweli, tofauti na jinsi ambavyo ilivyofikiriwa. Picha limegeuka juu kwa juu, yani picha limebadilika kabisa. Na imani una hamu ya kuweza kujua na kufuatilia kile kitakachoendelea, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network ya Kisem pekee ambayo tunatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini leo tuna mambo makubwa kweli kweli ambayo yameweza kujili, ambayo takuchambulia hapa moja hadi lingine. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha tu kitu kimoja, unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi kama nilivyokujuza hapo, kama umeweza kuona, basi tuweze kuanza uchambuzi. Kama tulivyoanza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo mipango ilivyopangwa na nini kila kitu. Mwisho wa siku Seba akaweza kuokolewa. Kumbuka Seba na yeye ana kundi lake ambalo linamsaidia, vijana wake ambao wanamsaidia. Kumbuka baada ya kijana kuweza kufika, aliweza kumwambia basi fungua fasta fasta ili kusudi aweze kutoka na kuweza kutokomea moja kwa moja. Na baada ya kutokomea pale, pointi ya kwanza ilikuwa ni kwenda kule kuweza kujua kinachoendelea. Kabla hajafika, basi aliweza kusikia kuna maongezi na kitu ambacho kilimshtua sana, lakini alisahau kwamba huyu mama yake na Kelvin, huyu ambaye ni Maya, ana watu wengine ambao wako nyuma ya pazia ambao wamekuwa wakimsaidia katika misheni zake. Sasa muda huo anatokea ni kwamba tayari mpango umeshakamilika. Huyu Maya ambaye ni mamake na Kevin ameshachola mchoro wa kuweza kuwateka wote kabisa na kuweza kumwalika Meli aweze kuwakaplizia perfume pale ili kusudi aweze kuzimia, kitu ambacho kimeweza kufanyika ndani ya muda mchache tu. Kisha muda huo alikuwa ameshakwisha kumteka Linda na kumfunga kitambaa, lakini mwisho wa siku Kevin anakuja, basi anakuta picha ndiyo hilo hapo. Kibaya zaidi ni kwamba tayari mwanasheria amekuja ambaye ni Pendo kuja kuhakikisha karatasi zinasainiwa kwamba mali rasmi ni za huyu mamake na Kelvin. Sasa Picha linageuka juu kwa juu kwamba Seba alimbaka mamake na Kelvin na akaweza kumzaa. Sasa hii naomba tuweze kuipatia uwanda mpana kweli, tuweze kuijadili kwa upande wako mtazamaji kwamba je, ni kipi ambacho unashauri kiweze kufanyika hapo? Kumbuka ni kweli sawa amefanya hivyo, lakini kumbuka mtoto aliyezaliwa ndio amekuwa msaada kwao. Kumbuka amekuwa akiwalinda wote hapo na akiwalea na nini. Sasa kitu ambacho cha kunoti pale ni kwamba Linda anaujua ukweli wote na ndio maana hakushtuka chochote.